Baada ya tahadhari iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA juu ya uwepo wa upepo mkali na mvua kubwa zitakazosababisha mafuriko kwa baadhi ya mikoa nchini, tayari mvua hizo zimeanza kuleta madhara katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Oliver Nyeriga ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na EATV saa 1, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema nyumba zao zimeanza kuzingirwa na maji na mengine kutuama barabarani kutokana na mvua iliyoanza kunyesha usiku hadi majira ya mchana na kusababisha uharibifu wa mali zao, hasa mitaa isiyokuwa na mifereji, hali iliyosababisha maji kutuama sehemu moja na kufuata njia ya kuingia katika nyumba zao.
Changamoto ndo kama hivyo unavyoona, mvua ikinyesha kidogo sehemu mwenyewe unajua tena ishakuwa ile sio nani, mvua ikinyesha kidogo mafuriko ndo kama hivyo unavyoona, kwa sababu kama juzi hapa wamechimba chimba, walivyochimba ndo kama hivyo unaona matokeo yalivyokuwa kama hapo unavyoona hayo maji unavyoyaona.
Serikali tuzingatie kama hivi kujengea barabara, kututanulia mto kidogo, ndio pata kidogo inaweza kaa nafuu kwetu sisi.
Kipindupindu, magonjwa ya kuhara, fungus, ndio.
Kutokana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo ya huku Tandale kama mnavyoyaona. Mifereji inatuama maji, nyumba ziko karibu na mifereji, unaona bana. Kwa hiyo tutegemee, unaona bana, maji ni kutuama katika majumba kwa sababu miundombinu bado haijawekwa vizuri.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini, inaonyesha uwepo wa mvua kubwa kuanzia tarehe 18 Desemba kwa kipindi cha siku 5, na mikoa na maeneo itakayoathirika zaidi ni pamoja na Njombe, Ruvuma kusini mwa Morogoro, Mbeya, Songwe, Iringa na Dodoma, Singida, Tabora, Katavi na Kigoma, Rukwa, Lindi pamoja na Mtwara.